Tume inayoshughulikia mishahara na marupurupu ya nchini Kenya, SRC, imezuia marekebisho ya mishahara kwa maafisa wa serikali yaliyopangwa kufanyika kufuatia malalamiko makubwa kutoka kwa umma. Akizungumza na wanahabari siku ya Jumatano, mwenyekiti wa SRC Lynn Mengich amesema tume hiyo imeacha ongezeko la mishahara kwa wabunge miongoni mwa wengine baada ya mashauriano na hazina ya taifa. Bi Mengich pia alihusisha hatua hiyo na ugumu wa kiuchumi uliopo na bajeti ndogo ya mwaka wa fedha 2024-2025. Kwa kuzingatia vikwazo vya kifedha vinavyoibuka na kupunguzwa kwa bajeti iliyopendekezwa na ahadi zilizopo za kimkataba na baada ya mashauriano zaidi na wadau wakiwemo hazina ya taifa, SRC imepitia upya na ushauri wa malipo kwa awamu ya pili ya utekelezaji kwa mwaka wa fedha 2024-2025, alisema. Kwa mashauriano na hazina ya taifa, SRC inazuia marekebisho ya juu ya mishahara kwa maafisa wote wa serikali na itakagua ushauri kwa maafisa wengine wote, ikizingatia hali halisi ya uchumi, ahadi yoyote ya kimkataba na bajeti iliyopunguzwa ili kuhakikisha uwezo na uendelevu wa kifedha wa malipo ya umma. Mkuu huyo wa SRC aliendelea kutetea uamuzi wa awali wa tume kuhusu wabunge kupata ongezeko la mishahara, akisema kuwa ulikuwa kwa mujibu wa sheria. Kulingana na Bi Mengich, tume hiyo ina wajibu wa kukagua mishahara ya watumishi wote wa umma kila baada ya miaka miwili, na notisi ya kuongeza mishahara kwa wabunge ilitangazwa rasmi mwezi Agosti mwaka jana. Aliongeza kuwa tume hiyo ilikosa miaka miwili bila kukagua mishahara kufuatia kuzuka kwa COVID-19 mwaka 2020. SRC inafafanua kuwa ongezeko la mishahara kwa maafisa wa serikali halijatangazwa upya kama ilivyoripotiwa katika vyombo vya habari. SRC iliweka na kuchapisha notisi ya gazeti rasmi tarehe 9 Agosti mwaka 2023 kama sehemu ya mzunguko wa tatu wa mapitio ya mishahara na marupurupu kwa maafisa wa serikali na maafisa wengine wa umma ambao ungefanyika kwa kipindi cha miaka miwili kwa mwaka wa fedha 2023-2024 na mwaka wa fedha 2024-2025, alibainisha Bi Mengich. Mapitio haya yalikuja baada ya kusimamisha marekebisho ya mishahara kwa kipindi cha miaka miwili ya 2021 na 2022 na 2022-2023 kutokana na athari za COVID-19 kwenye uchumi. Miaka iliyobaki ingebadilishwa kwa awamu mbili. Alielezea ahadi ya tume ya kusimamia malipo ya umma akisema kuwa SRC ilikuwa inafanya kazi kuhakikisha nchi inaishi kwa uwezo wake kwa kupunguza malipo ya mishahara ya umma ambayo kwa sasa ni asilimia 46.64 hadi asilimia 35 ifikapo mwaka 2028. SRC imekuwa ikitambua umuhimu wa kuhakikisha uendelevu wa kifedha kwa malipo ya umma na imechukua hatua za kuhakikisha huduma za umma zinaendeshwa ndani ya uwezo unaowezekana, alibainisha. Hivyo malipo ya mishahara yameshuka kutoka asilimia 54.77 ya mapato ya mwaka wa fedha 2020-2025, 2020-2021 hadi asilimia 46.64 mwaka wa fedha 2022-2023 na inatarajiwa kushuka zaidi hadi asilimia 35 ya mapato ifikapo mwaka 2024. SRC inakaribisha msaada kutoka pande zote kushiriki juhudi kuelekea lengo la kufikia uwiano wa malipo ya mishahara kwa mapato wa asilimia 35. Kauli ya SRC inafuatia malalamiko ya umma baada ya ripoti kwamba tume hiyo ilikuwa inataka kuongeza mishahara ya maafisa wa serikali huku kukiwa na maandamano nchi nzima na ugumu wa kiuchumi. Sehemu ya wabunge na maseneta walijitokeza kulaani tume hiyo, huku wengine wakishinikiza kuvunjwa kwa SRC kwa sababu ya kutojali masuala yanayoathiri nchi. Rais William Ruto pia alijitokeza na kutaka kusitishwa mara moja kwa mapendekezo ya ongezeko la mishahara, akitaja hitaji la hatua za kubana matumizi.
Get in the know, come on and get with us. We've